And for the avoidance of doubt, kwa sababu sijasema hii, let me say today. Hii tabia ya kujitangaza we mwenyewe ati sijui mimi ndiye mkubwa ya hii mlima. Nani alikuchagua mkubwa wa mlima? Eh? Mimi nasaidia rais katika kuongoza Kenya na kuchangia katika maendeleo ya hii Kenya yote, kaunti zote 47. Lakini nikiwa hapa nyumbani, I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt. Yes. Yes. Mimi niko ndani, wewe uko nje. Alafu natuambia ati wewe, ati ndio wewe kusema hapa. Eh? Eh. Hata sijui ametoka wapi, amekuja tu juzi. Mimi nimekuwa kwa siasa over 20 years. Tangu wakati wa Kibaki tukamalizana na Uhuru. Siku ile Uhuru amepelekwa Hague wakiwa na Ruto, mimi nilikuwa nawatetea huko. Sikuona huyo mtu. Sikumuona. Hakuwa chochote. Saa hii amekuja na mashortcut. Sasa mtu ya shortcut anakuanga tu hivyo. Ndio unaona sasa anashindwa hii namna gani. So tuendelee pole pole, tusiweke vita, tusiweke fitina. Siasa ni kubembelezana, kuomba kura na kuuza sera. Tumesema sera yetu. Tunahitaji barabara. Si tumesema tuweke lami Siangera kwenda Irira mpaka Kase. Tumesema hivyo. Hawa viongozi wa Embu walikuwa wameomba stima. Ile stima walikuwa wamepewa kupitia mheshimiwa wa hapa Ruku na all the leaders. It was 250 million. Ukiongeza ile ya kuweka stima kwa mashule inakuja 336 million. Projects are 336 million shillings hapa Mbeere North zinaendelea hivi tunavyoongea. Lakini hiyo stima bado haitoshi. Sasa wewe next week, wewe Leonard wa Muthende, kwa sababu Mungu anaenda kukujalia ukuwe mbunge wa hapa kwetu Mbeere North. Unitafute, utafute kina Karinda na kina Mundigi na Waziri Ruku, turudi kwa rais. Mimi nataka tuongeze hiyo pesa ya stima ya Mbeere North itoke currently 336 million ifike 600 million in this constituency. Ndio tuweke stima kila mahali, ama namna gani? Ama namna gani? Na mimi nimeona watu wengine hapa wanakuja kuchokoza governor wa Embu. Hiyo ni upuzi. Huwezi kuja kwa mtu alafu na mtusi. Unamtusi kama nani? Yeah. Hukumchagua, hautamchagua. Alafu nakuja hapo na kiherehere kutusi watu kwenda huko. Na hii tabia lazima ikome. Hatutaki viongozi wa kujipiga kifua. Unajipiga kifua kama nani? Hata mimi kama kiongozi wenu, kiongozi wa nani? Wewe ni kiongozi kwako nyumbani kwa bibi yako na watoto. Yeah. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire. Huyo mtu mwambie ataona fire. Na sio kwa sababu ati yako na mrengo tofauti ya kisiasa, hiyo ni haki yake. Kwa sababu hapa niko na ndugu zangu. Niko na ndugu zangu hapa area hii. Hawako katika hii mrengo yangu ya leo, lakini nimewaheshimu kwa hiyo decision yao. Na mimi sitaki tuvurugane hapa nyumbani. Kwa sababu next week baada ya Thursday tutabaki kuwa jamii moja, watu moja. Ama namna gani? Kwa hivyo tusivurugane, na mimi sina shida na wale viongozi wengine, hata wale hawaungi mkono candidate wetu. Lakini tuwe na nidhamu, tuache matusi, tuache vita. Mimi niko na shida tu na mtu mmoja wa kimbelembele na kiherehere. Huyo peke yake. That is my problem. Na ametisha magavana, anatisha maseneta, anatisha wabunge, anatisha wananchi. Kwani yeye ni nani? Akwende. Kwende, tutamnyorosha mbaya sana. Kwa hivyo kuna watu wanazunguka hapa wakiongea Kiswahili mingi na Kiingereza na wanatuambia ati ni watu wetu. Wengine hata wanadai ati walikuwa viongozi wetu. Walikuwa viongozi wetu siku gani? Wengine walifukuzwa, walipatiwa kazi kubwa, badala ya kuitunza wakaharibu, wakafukuzwa na Kenya. Kenya nzima ikamfukuza, hata mbunge wa kwao Wa kule ametoka anaenda napiga kura, anasema huyo mtu apotee. Ama namna gani? Sio ni mtu bure. Ati mimi sasa hata nikipata nafasi hizo kabisa, ati sasa watu ya hapa Tharaka na Mbeere ndio wanapiga kura kunifukuza. Si mimi nitakuwa mtu bure kabisa? Kama nimeshindwa kabisa kusawishi hata watu ya nyumbani. Kana tabokuga. Kana tabokuga. Kwa hivyo hapa nimesikia kuna watu wamekuja hapa na kiherehere, wako na mambo mingi wanaongea. Sisi hatuwafukuzi, wakae hapa, watembee, waone hii dunia yetu, waseme ile wanasema, warudi kwao, waendelee na mambo yao. Kile hatuwezi fanya ni kubahatisha.
Mimi nimesikia kuna watu ati wameanza kununua IDs. Kuna watu sasa mmekuja hapa Mbeere North, mumepiga watu fimbo, mumechokora akina mama, mumewafukuza, mumewanyanyasa. Sasa ati mumeanza mpango ya kununua National Identification Card kwa mahali tuko stronghold. Mimi nataka niwaambie wewe Riggy G, wewe na huyo mtu yako wa wimbo, sisi tumekaa hii Mbeere miaka mingi, tumetafuta kura ya Mbeere miaka mingi. Hiyo mbinu mko nayo ni mbinu ambaye haitaenda mbele mahali popote. Na nataka kuambia wananchi wote wa Mbeere North, ukiona mtu ambaye anakuitisha ID akupatie pesa, huyo ni mkora. Tuelezee, tutume polisi wawekwe ndani na wafungwe. Mnanielewa jameni? Mukae na ID zenu kwa mfuko, msiitikie hiyo upuzi na marato kuwa mbembe, marato kuwa toto. Ate mugurerwo ID, mugurerwo ID nigetha mutigeke uria mwagĩrĩirwo gwĩka. Waambiwe Leonard wa Muthende tumeamua atakuwa mbungeni tarehe 27 Juma Alhamisi next week.
Alhamisi
Ni ukweli ama ni uongo?
kweli.
Tigamona ikura rumeshia wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende.
Wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende.
Oyo yo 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 hivyo naima na mulaida na nyondo. Wale walikuwa kazi yao ni kusimama kutukanana, ni kusimama kudharau wa viongozi, ni kusema huyu ana hii, huyu sijui amefanya nini, huyu sijui ameingia wapi. Hiyo upuzi iliisha katika hii Kenya yetu. Kenya yetu inataka sera jameni, inataka unyinyi mseme mtafanyia wananchi wa Mbeere nini, na kutoka msunguke. Hakuna kitu yoyote ambao mnasema mtafanyia hawa watu wa Mbeere North, hawa watu wa Mlima Kenya, watu ya Kenya. Wakwende wasikwende? Waende wasiende jameni?
Waende.
Wakwende wasikwende?
Waende.
Karishi ende nyumbani?
Home.
Karishi ende nyumbani?
Home.
Karishi wapi? Home. Karishi wapi?
Home.
Karishi?
Home.
Kevuti.
Home.
Kevuti.
Home.
JMB.
Home.
JMB.
Home.
Boy.
Home.
Boy.
Home.
Wa Munyoro.
Home.
Wa Munyoro.
Home.
Wakwenda kabisa.